Ndugu zangu Waswahili, tuchakate habari, maana hichi ni kizazi cha kuchakata habari, sio kizazi cha kuhabarishana. Kwa nini? Kwa sababu kizazi hichi habari ni nyepesi kupata, tofauti na kile kizazi chetu kwamba usubirie gazeti, usubirie redio, basi. Ila kizazi hichi habari iko kwenye kiganja chako muda huo huo. Shida inakuja kujua ukweli wa hiyo habari. Ndugu zangu, Bandar Abbas, HORMUZ bado hakujapoa. Yes, Marekani amerudi tena ndani ya muda mfupi. Kitu kama ndani ya masaa 30 na kitu, 35, 36 Marekani alishambulia HORMUZ, sasa amerudi tena. Yaani kama siku moja na nusu hivi au na robo baada ya Marekani kuishambulia HORMUZ au Bandar Abbas, amerudi tena ameshambulia pale pale. Kwanza inatakiwa ujue kwenye kichwa chako kwamba bado wako kwenye ceasefire. Yaani Marekani ameishambulia HORMUZ IRAN, lakini anakuambia tuko kwenye ceasefire. Uelewe hicho kitu. Nini tafsiri ya Marekani kupiga hapa Bandar Abbas, HORMUZ, huku akihubiri kwamba bado tuko kwenye ceasefire? Tafsiri ni hii: huyu bwana anajaribu kuifungua HORMUZ peke yake, yaani kama anacheza kamari ya kuifungua HORMUZ, kwa sababu kwenye mchakato wa makubaliano Trump anadai mambo yanaenda vizuri. Taarifa ya mwisho wanasema niliyoipata ilisema Marekani wamekubaliana na masharti hatari ya IRAN. America has accepted Iran's red line. Ndio sentence niliyoikuta. Yaani yale masharti magumu ya IRAN eti Marekani ameyakubali. Tuachane, tusiende huko, turudi kwenye tukio la Bandar Abbas kwanza. Kwa hiyo bado meli hazipiti kama Marekani anavyotaka. Meli zinapita kwa masharti ya IRAN. Kwa hiyo ukiambiwa usipite hutapita, ukiambiwa pita utapita. Ndivyo HORMUZ inavyoendeshwa. Kabla ya ili shambulio la Marekani la mara ya pili, kuna meli zilishambuliwa na IRAN zirudi zisipite HORMUZ kwa sababu zilikuwa hazijatoa taarifa kwamba zinataka kupita HORMUZ. Yaani zilikuwa zinapita kama zamani, zikashambuliwa zikarudi. Baada ya hilo tukio ndio Marekani akaishambulia IRAN hapo Bandar Abbas. Kwa hiyo Marekani anapambana yeye kama yeye kujaribu kuifungua HORMUZ kijeshi. Turudi nyuma tena, kuna watu wanaweza kawa wamesahau. Pete Hegseth alisema hivi, we negotiate with bombs, tunaongea na IRAN huku tukiwapiga. Sawa? We negotiate with bombs. Nilipenda hiyo sentence yake sana kwa sababu hiyo ndio sifa ya superpower. Superpower wana tabia ya kulazimisha. Yani maana ya superpower ni kulazimisha cha kwako. Turudi hata kidogo kwa Urusi na Ukraine. Ukraine aliomba ceasefire. Urusi wakawaambia wa Ukraine, hapa hakuna ceasefire, tunapigana mpaka mwisho. Hutaki tuendelee kupigana, saini ninachokitaka mimi. Hiyo ndio sifa ya superpower, kulazimisha wanachokitaka wao kwa faida yao. Njoo kwa Marekani. Tofauti ya Urusi na Marekani ni Marekani anapigana na superpower mwenzake. IRAN ni superpower, hutaki kuamini, swala la muda. Kwa hiyo tabia za superpower ni kulazimisha. Kwa hiyo Marekani anacheza kamari ya kuendelea kufungua mfereji wa HORMUZ peke yake, kwa sababu bado washirika wake wa Ulaya ahadi zao ni za maneno tu, lakini sio za vitendo. Wanaofuatilia hii vita wameshasikia ahadi nyingi sana za NATO, yani maanisha Ulaya, lakini utekelezaji wa kweli bado haujafanyika. Kwa hiyo Marekani anacheza kamari yeye kama yeye. Nikusomee baadhi ya hizi taarifa rasmi za vyombo vyao vya habari. Unajua magharibi wana vyombo vyao vya habari, vikiongea unaelewa wanachokiongea. US military carries out new strikes in IRAN. US forces struck an IRAN guard control station in Bandar Abbas that was about to launch a fifth drone. These actions were measured purely defensive and intended to maintain the ceasefire, they added. Wamarekani wamepiga kituo cha Wairan ambacho ni cha drone maeneo ya Bandar Abbas, ambacho kilikuwa kinajiandaa kutuma drone. Sawa eh? Lakini tukio hilo la kuishambulia hiyo sehemu ya Bandar Abbas ni la kujilinda, it's pure defensive, na bado wanashikilia usitishaji wa mapigano.
Nimejaribu kufafanua nipate Kiswahili kizuri. And intended to maintain the ceasefire. Tumewapiga kwenye kituo chao cha drone, walikuwa wanajiandaa kutuma drone nyingine, lakini tulikuwa tunajilinda sisi wa Marekani na bado tuko kwenye ceasefire. Nadhani unaelewa, najaribu kukupa picha unafiki wa superpower wanavyopenda kuja kulazimisha mambo yao. Hiyo ni CNN wakithibitisha kwamba Iran amepigwa, lakini Marekani wako kwenye ceasefire kwa maelezo yao. Maanake hii ni taarifa rasmi sasa ya serikali ya Marekani, CENTCOM, wote walio vitani. The ceasefire agreement, but Iran condemned the earlier attacks as a violation of the ceasefire and IRGC warned that it will retaliate against any violation. Iran wamelaani walichofanyiwa na wakadai watalipiza. Of course wamelipiza. US carries out new strike in Iran against the military sites and drone. Hii ilikuwa ni ya Reuters. Unaona vichwa vya habari vyote vinafanana. Against Iran military site and drone, kwamba tumepiga vituo vyao vya kijeshi na vituo vyao vya drone. Wapi? Bandar Abbas, pale pale HORMUZ. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakuwa ujue Marekani anacheza kamari yeye kama yeye kujaribu kufungua HORMUZ yeye kama hii. Iran wamejibu. Yes, Iran hawakukaa kimya safari hii, imebidi wajibu. Wamejibu kwa kupiga wapi? Kama kawaida yao. Wanajua wachokozi wao wanatoka sehemu gani. Wamepiga KUWAIT, kituo cha kijeshi cha Marekani cha KUWAIT. Wamedai hivi, KUWAIT ndiyo inayoratibu haya mashambulizi. Yaani kambi ya kijeshi ya Marekani iliyo KUWAIT ndiyo inayoratibu haya mashambulizi walioshambuliwa ndani ya siku moja na nusu niseme. Kwa sababu juzi tu wametoka kupigwa, juzi jana, niseme ni kama lisaa moja na nusu siku moja na nusu imepita tangia mashambulizi ya kwanza mpaka haya ya pili. Kwa hiyo kwa intelligence ya wa Iran, haya mashambulizi yanapikiwa KUWAIT. Yes, Iran wana intelligence nzuri sana. Kwa nini wasipige United Arab Emirates? Kwa nini wailenge KUWAIT? Kwamba wameshakusanya taarifa zao wakajua kabisa process za kutushambulia sisi zinatoka KUWAIT. Kwa hiyo KUWAIT imepelekewa makombora na drone za kutosha. Wamedai air defense yao imetungua. Kwenye masuala ya kijeshi huwezi ambiwa ukweli. Wameuawa wanajeshi, wameumizwa kwenye vita, huwezi kuambiwa ukweli. Utaambiwa ukweli pale anayepigwa hata anavyoomba ceasefire. Hapo ndo utajua nani amezidiwa. Sawa eh? Yes. Kwa hiyo KUWAIT amepigwa kwa sababu yeye ndio anayetoa ushirikiano wa haya mashambulizi aliyopata bwana Iran. Tuko kwenye ceasefire huku Marekani anamvizia Iran. Kauli yangu nimekuambia sifa ya superpower ni kulazimisha anachokitaka yeye. Sasa superpower anavyozidiwa, bado yeye ni superpower tu, ana njia nyingi za kutengeneza mazingira ya kupumua. Ndio maana superpower Urusi hajaomba ceasefire. Yeye anaiendeleza, anauendeleza moto ule ule alioanza nao tangia vita yake na Ukraine ianze. Ndio maana yeye anaongeza ukubwa wa shamba. Wanaopanga ceasefire na mazungumzo ni Ulaya sasa hivi. Ulaya wako busy kuandaa vikao vya negotiation vya maridhiano ya kumaliza hii vita ya Ukraine na Urusi. Kwao vita imekuwa ngumu. Tukija kwa Irani na Marekani, hawa wote ni superpower. Kwa sasa hapa ni kama vile Marekani anakuwa kama sungura. Tuko kwenye ceasefire huku anamvizia mwenzake. Kizuri, Wairani nao wameshagundua kwamba hatuko kwenye ceasefire. Tunapigana huku tukiongea. Taarifa za IRGC zinadai hivi. Hii nimeipenda sana. Kilichokuwa kinawasumbua ni namna ya kuzi detect, kuzigundua hizi ndege za Wamarekani, ndege bora stealth, hizi ambazo hazionekani kwenye rada, kitu ambacho wanakifanyia kazi. Nimeipenda sana hii kauli ya IRGC, na wanaonifuatilia niliwaambia huwa napenda kutumia lugha za kulinganisha na kwetu. Nikamwambia kitengo cha jeshi la kujenga taifa kwa Iran, JKT ya Iran ndo IRGC, hakiwezi kulala. Lazima kinajifunza na makosa ambayo yalitumiwa na adui kuadhibu wao. Hawana vifaa bora vya kudetect hizi stealth aircraft za Wamarekani ambazo ni F-35 na nyinginezo, generation zote, kitu ambacho mainjinia wao ndicho wanachokifanyia kazi. Niliwaambiaje wa Tanzania?
Or for example, the targeting of the enemy's stealth aircraft was one of the issues that was placed on the agenda of our dear people in the defense industry from the beginning of the Ramadan War. In less than 10 days, we mastered the technology that allowed us to cause serious damage to the F-35 aircraft and the enemy's advanced aircraft.
Lazima tuinyang'anye nchi serikali ya CCM. Tutengeneze nchi iwe ni JKT na JW. Serikali kuu inabaki kama tarishi, nenda kule, nenda kule, tunahitaji hichi. Ndivyo wenzetu wanavyojiendesha. Serikali kuu haiwezi kukupa teknolojia. Teknolojia ni classified department ambayo inatakiwa iwe ni chini ya JKT. Dunia ya leo, Gen Z, Gen Z, mimi nadili na nyie Gen Z. Dunia ya leo ni rahisi kujifunza kwa wengine. Nirudi kwenye somo. Nirudi kwenye habari. Kwa hiyo IRGC wako busy, the engineers, maengineer wako busy kuangalia ni namna gani watakuwa na rada bora za kuzigundua hizi ndege za Wamarekani zinavyoingia kwenye anga lao. Hapo hapo mimi ndipo napounganisha doti zangu. Hapo ndipo anapoingia Mchina, hapo ndipo anapoingia Mrusi. Kwa sababu Wairani hawahitaji msaada huo mnaowazaga. Yaani wanajeshi wa Kichina waingie Iran, wanajeshi wa Kirusi waingie Iran. Hakuna kitu kama hicho. Wewe omba teknolojia. Wao tuliosoma hisabati. Ukiwa unaibia mtihani wa hisabati, unaiba jibu, unaibia njia. Unaibia njia. Formula imetumika formula gani? Kwa hiyo hapa hapa mimi ndo ninapowaamini Wachina ndipo wanapoisaidia Iran, Warusi ndo wanapoisaidia Iran. Hebu vaa viatu vya Mrusi. Ungependa nani ashinde hivi vita kati ya Marekani na Iran? Ni Iran. Kwa sababu moja kwa moja Iran anakwenda kuimiliki Mashariki ya Kati kwa faida ya Mrusi, kwa faida ya Mchina. Huwezi kuingiza kwenye akili yangu eti Mchina amsaidii Muirani kiteknolojia. Huwezi kuniambia eti Mrusi amsaidii Muirani kiteknolojia. Muirani hahitaji msaada wa watu, Muirani anahitaji msaada wa teknolojia. Kwa hiyo, kwa kifupi kabisa, sifa ya superpower ni kulazimisha jambo lake. Lakini historia ya Marekani hakuwahi kupigana na superpower mwenzake. Alikuwa anapigana na watu ambao sio superpower. Iran ni superpower. Ndio maana mazungumzo ya sasa ya Marekani na Iran yametoka kwenye kulazimisha, sasa ni nitakupa hichi, nitakupa hichi, kwa hiyo vita iishe. Hizo akina Abraham Accord hizo ni kachumbari kwenye yale wa Iran wanachokitaka. Wa Iran wanachokitaka, ondoka Mashariki ya Kati, tuache na maisha yetu. Ndio hicho sasa. Kwa hiyo mvutano huko unaondoka ondokaje sasa? Unaondoka ondokaje? Kwani ulikuja kujaje? Basi niachie hichi, nitakuachia zile mali nilizokupora, niachie hichi. Ukishaona story kama hizo, superpower ameishiwa plan B. Kwa hiyo inabidi akubaliane na masharti ya superpower mwenzake. Ukraine imeisha eh? Swala la muda tu. Maanake Marekani amesha na mikono. Msikiza Marco Rubio juzi anakuambia tupo, lakini wakitaka msaada wetu wa Ukraine tutawasaidia katika mazungumzo ya amani. Vita imesha. Usikii zile kauli za kishujaa za Marekani kwenda Urusi, unazisikia? Twende kwa Taiwan na China na Marekani wake, kauli za kishujaa za Wamarekani kwa China kuhusiana na Taiwan unazisikia? Zimeisha. Manake China na Marekani wanavyokaa mezani, una nini na hichi na mimi na hichi, tubadilishane. Urusi anavyokaa mezani na Marekani, una nini na hichi na hichi, tubadilishane. Marekani anavyokaa mezani na Iran, una nini na hichi na mimi na hichi, tubadilishane. Tafsiri yake hao wote ni wakubwa. Gen Z, hiye ni kizazi cha mambo kwa ushahidi. Je, demokrasia inaleta maendeleo? Mimi nitakuwa nawakumbusha Gen Z, demokrasia iko Marekani na Ulaya. Gen Z, hebu piteni kwenye simu zenu, hizo nchi zikoje hizo? Ujerumani walitawala, Waingereza walitawala, maisha yao yakoje kwa kutumia demokrasia yao? Marekani demokrasia ikoje? Gen Z, ni bidhaa gani unayoitumia imetengenezwa Marekani? Usiniambie technology designed, achana designed, niambie manufactured, made in Marekani na Uingereza. Kila ulichokivaa bana Gen Z ni made in China. Alafu kule hamna demokrasia. Demokrasia haileti maendeleo. Iambieni serikali yenu ardhi irudi kwenu nyie bwana Gen Z, mtengeneze soko na benki, muijenge nchi yenu kama China. Demokrasia ni kansa ya maendeleo. Tuelimike, Tusiwe wasomi.